A to Z, tuambie kila kitu. A to Z, tuambie kila kitu.
Of course, to start with, tonight is the night nilikuwa naambia watu because sijawahi kufanya interview na wewe.
Yeah.
Karibu sana Wasafi FM.
Asante sana.
You are a star. That is something ambacho natakiwa nikwambie, wewe ni star because uli rise up kwenye fame after kifo cha marehemu Kanumba.
Thank you. Thank you. Surely.
Leo nilivyopost your picture like we're gonna have this interview, nikawa napata watu wananiambia, "I can't wait leo, this is a must, lazima nisikilize."
Yeah.
So nikasema nami ngoja niandike maswali yangu na mambo mengine mengi yanakuwaga yanajitokeza unapokuwa unatangaza una interview na mtu.
Yeah. That's right.
So nakuomba usikimbie studio. Studio yako inaitwaje?
Inaitwa Rami Studios.
Rami Studios. Hongera sana.
Yeah.
Tell me everything about Rami Studio, alafu tutaongea industry nzima, alafu tutakuja kwenye mahusiano, alafu mambo mengine.
Well, that's good. Rami Studio is a new studio coming up. Now we are still on preparation.
All right.
Bado sijai launch. Lakini hii studio itakuwa ina makazi yake mjini.
Okay.
Yeah. Rami Studios itakuwa ina contain a lot of digital creations. Hapa nazungumzia events mbalimbali, tunaweza tukafanya coverage kuanzia photoshoot na video shoots, lakini pia tutakuwa tunafanya documentaries za locally na international, lakini vile vile tutakuwa tuna produce movies and series.
Okay. Okay.
Yes, na all over everything about Rammy Galis, ukiachilia mbali kazi ya sanaa, tunaweza tukawa tu pia tuna live program ya maisha ya Rammy Galis.
Okay.
So it's a digital creativity contents.
All right.
Yeah.
Your first movie ilikuwa inaitwaje? Mtukumbushe kidogo na how was it?
Okay. Movie ya kwanza nilifanya na marehemu Steven Kanumba. Hii movie ilikuwa inaitwa Love and Power.
Love and Power.
Yes.
Okay.
Na hii movie nilicheza sini moja tu katika movie nzima.
Okay.
Yes, it was just a trial for me, lakini nitahesabu kama filamu ya kwanza kwa sababu nimeonekana kwenye filamu.
Okay.
So Steven Kanumba na yeye aliweza kuniingiza kwenye filamu kupitia filamu yake ya kwanza. Yes. Baada ya hapo sikuonekana tena kwenye baada ya hiyo scene ya kwanza.
Okay.
So hiyo ndo filamu yangu ya kwanza. Ukiniuliza swali la filamu ya kwanza, maana yake itakuwa ndo filamu hiyo.
Okay. Hey, so kuna mambo mengi sana yanatokea kwenye industry na wewe ni moja kati ya watu ambao wanafanya series.
Yeah. Yeah.
Nimekuona you're doing series.
Yeah.
Nimeonana na wewe tulivyokuwa na judge mashindano ya kumtafuta mtu mwenye kipaji cha kuigiza, aliandaa Isakwisa Thompson.
Sure.
So ni mmoja kati ya watu very nice, kind of cool and una focus na kupenda kazi yako.
Thank you.
Kwa watu wanaofuatilia hizi series kwenye television, they know exactly yani namzungumzia nani. Ndio maana leo walikuwa wanasema tunasubiri, tunasubiri. Tell me about your journey kwenye mahusiano hasa ambao ndo engo yetu kubwa, ingawa kuna issue ya maisha pia.
That's right.
Hivyo ndo vitu watu wanapenda sana kujua, actually human interest. When did you start having a relationship?
I started a relationship when I was in my O level.
O level, eh?
I was in Form 3.
Oh my God. Puppy love, huh?
Yeah.
Okay.
Yeah. I was studying a school named Kenton.
Ah, Kenton High School.
Kenton High School, yeah.
Yeah.
By that time, yeah, it was.
It was pretty famous school. Maybe I was at Cambridge.
Ah, walikuwa wakishua bwana.
Yeah, me wakishua since day one.
That's really great.
Okay.
So yeah, it was in Form 3 I started dating, being in relationship with a lady. You want to know her name?
Yeah, of course, you want to know everything. That's the whole meaning of A to Z.
Well, her name was Lucy Bila.
Lucy Bila.
Yeah.
Bado mna mawasiliano labda?
Hapana. Sina mawasiliano naye.
Okay.
Lakini that was my first time love. Lakini pia ilinisababisha nikapewa suspension nikiwa form 4 mwezi wa 4.
Really? Ili kweje kweje?
And surprisingly, I was the head boy in the school nikiwa form 4. Wanafunzi wenzangu, kama mtakuwa mnaona hii live interview mtakumbuka. So I was the head boy of the school, lakini nilikuwa na mahusiano na huyo binti na shule nzima ilikuwa inajua kama these two are flirting. Unajua mnaweza mkawa mna mahusiano shuleni hata kama hamfanyi chochote, ile tu puppy love, na watu wanajua these two people are having something.
Lakini sababu ilikuwa sio mahusiano yangu nilifukuzwa shuleni. Lakini naweza kusema mwalimu wa kipindi alikuwa kama anakuwa na wivu na mimi anapokuwa ananiona nikiwa na Lucy Bila.
Kwa mwalimu labda naye alikuwa yuko kind of, you know.
Na huyo mwalimu ndo alisababisha mimi nikapewa suspension.
Okay.
Kwa hiyo nilikuwa na akili darasani, nilikuwa head boy, na unavyojua mtu huwezi kuwa head boy kama huna akili darasani.
Una akili.
Kwa hiyo nilikuwa head boy darasani, shuleni, na nilikuwa na akili, nilikuwa na perform, lakini kwa sababu tayari nilikuwa labda nje ya muda wa kukaa shuleni, nikiwa namfundisha somo fulani yule binti. Imagine alikuwa amenizidi kidarasa, kwa sababu kipindi mimi napewa suspension nilikuwa form 4, yeye alikuwa tayari kashamaliza form 4, lakini kuna vitu nilikuwa namuelekeza katika masomo yake, kwa sababu nilikuwa napenda sana accounting, yeye alikuwa anasoma EKA, kwa mimi nilikuwa napenda sana bookkeeping.
Okay.
Nikiwa form 4 nilikuwa napenda kusoma vitu hata vya form 5. So nilikuwa katika kipindi ambacho labda nilikuwa na brush kidogo, kipindi ambacho kipindi cha shule kimeisha saa 8 ya mchana watu wanaenda manyumbani. Mimi nimebaki darasani na yule binti, saa 10 jioni tumekutwa pale. Kwa hiyo ndio ilikuwa sababu ya mimi kupata suspension.
Okay.
Kuhusishwa kwamba nimekaa pale nafanya vitu vingine ambavyo sivyo sahihi.
Havikuwa sahihi ya.
Yeah.
Lovey Dovey.